Mwanzo mimi akili yangu nilikuwa nasema Dodoma hamna sehemu ambako unaweza kupata mazao, lakini nimegundua hapa Makanda mazao ni ya kumwaga. Makanda oye! Lakini pili, kwa moyo wa dhati kabisa niwashukuru sana Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa kuona kwamba ninastahili kuja kuzindua huu mnara wa mawasiliano hapa Makanda. Nawashukuru sana Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Ninaamini mmenileta kuzindua kitu kitakachowasaidia watu wa Makanda. Ndugu wananchi, ujenzi wa minara ya mawasiliano katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ukiwemo huu wa kijiji cha Makanda unafanyika kwa ushirikiano kati ya serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Katika ujenzi wa minara hii tunashirikiana na makampuni ya simu. Serikali kupitia mfuko huu inatoa ruzuku kwa ajili ya kugharamia ujenzi wa minara, ambapo watoa huduma huwa wanachangia kwa kutoa sehemu ya gharama iliyobakia ili kukamilisha ujenzi wa minara. Hivyo wananchi, ni vema tukaelewa kuwa miradi hii inayohusu ujenzi wa minara ni kodi zenu, hivyo hamna budi kuilinda ili iendelee kutoa huduma za mawasiliano na kuwanufaisha kwa muda mrefu. Ndugu zangu watu wa Makanda, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ulianzishwa kwa sheria ya Bunge miaka 10 iliyopita. Lengo kuu la kuanzishwa kwa mfuko huu ni kuwasaidia wananchi wanaoishi maeneo ya pembezoni ambayo makampuni ya simu hayapendi kuleta minara. Kwa hiyo mfuko huu unaleta pesa ili makampuni yaje yaweke. Kama halo tulivyoona wameweka hapa, wamepewa pesa na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, ambayo ni pesa ya wananchi, ni pesa yenu nyinyi vile vile. Ndugu wananchi, usambazaji wa mawasiliano maeneo mbalimbali ya nchi yetu, hasa yale ambayo hayafikiki vizuri kibiashara, ni moja kati ya ilani za Chama cha Mapinduzi ambazo zinazungumza kwamba kufikisha huduma ya mawasiliano ya simu za viganjani kwa wananchi wote kupitia mfuko wa mawasiliano ni moja kati ya vipaumbele vya ilani yetu ya mwaka 2015 wakati tunaomba kuwaongoza ndugu zetu wananchi. Kwa hiyo mfuko wa mawasiliano kwa wote ni wafanya utekelezaji wa kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia wananchi wote nchini Tanzania. Mpaka sasa hivi, kwa wale ambao wanafahamu, tumeshafikia eneo kubwa sana la nchi, watu wanawasiliana. Na hata hivi vijiji vichache vilivyobakia, niwahakikishie ndugu zangu wa Makanda, muwapelekee salamu kwamba tutafikisha huduma hizo kabla mwaka huu haujaisha. Tunataka wananchi wote wa Tanzania, vijiji vyote vya Tanzania, watu wawasiliane kwa simu za mkononi, watu wawasiliane kwa data mbalimbali. Na katika kufanya hivyo, ninaamini na tumekwisha toa maelekezo kwamba makampuni ya simu sasa yanayoleta mawasiliano huku yahakikishe yameweka teknolojia ya 3G na 4G ili wananchi licha ya kuongea tu muweze kuwasiliana hata kwa WhatsApp, muweze kuwasiliana hata kwa internet. Ndugu zangu wa Makanda, kazi yangu kubwa niliyonileta hapa ni kuzindua huu mnara. Lakini niwaeleze tu machache kwamba lengo kuu la hafla hii ya kuzindua mnara katika kijiji cha Makanda ambacho nina taarifa kina wakazi zaidi ya 7800 ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Makanda na maeneo mengine wanawasiliana na dunia nzima. Kama mlivyosikia, mfuko wa mawasiliano kwa wote umetekeleza jumla ya miradi 9 ya ujenzi wa minara katika kata mbalimbali za wilaya ya Bahi, ambapo jumla ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1 zimetumika kama ruzuku. Kwa upande wa mnara wa Makanda pekee, mtendaji wa mfuko wa mawasiliano amewaeleza kwamba umetumia zaidi ya milioni 138. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi kwa kuhakikisha kuwa Watanzania wote wanapata huduma ya mawasiliano ya uhakika. Kwa hakika management na wafanyakazi wa mfuko wamefanya kazi kubwa na nzuri. Ni matumaini yangu kwamba wataendelea kufanya kazi hizi kwa bidii ili kuhakikisha mawasiliano yanafika kila pembe ya nchi yetu. Ndugu wananchi, pamoja na kuwa na faida nyingi za uwepo wa mawasiliano, zipo changamoto zinazotokana na kukua kwa matumizi ya TEHAMA, hali inayopelekea baadhi ya wananchi kutumia vibaya mawasiliano pamoja na mitandao ya kijamii. Wanatumia lugha chafu, lakini wanafanya uhalifu wa mitandao. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Makanda, nichukue fursa hii kuwaomba vile vile kwamba vijiji vya Makanda muwe mabalozi wazuri kwa kutumia mawasiliano kama nyenzo ya mafanikio na kuongeza maarifa, na sio kufanya vitendo ambavyo ni vya kihalifu.
Ndugu zangu wa Makanda, napenda kutoa pongezi vile vile kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote pamoja na watoa huduma za mawasiliano nchini kama Halotel, Tigo, Voda na makampuni mengine kwa kuendelea kushirikiana kupeleka mawasiliano kwa wananchi wetu. Ni ukweli usiopingika kuwa uwepo wa mfuko huu umesaidia sana kuondoa changamoto ya mawasiliano hapa nchini kwa kiasi kikubwa. Ni imani yangu kwamba mfuko utaendelea kuifanya kazi hii nzuri ili kuwafikia Watanzania wote. Sina shaka na mfuko wa mawasiliano kwa wote katika hili, ila niwape maagizo machache mfuko wa mawasiliano ya kufanya katika kuhakikisha kwamba huduma ya mawasiliano zinakuwa endelevu na za uhakika hapa nchini kwetu. Agizo la kwanza, mfuko wa mawasiliano kwa wote uendelee kubaini maeneo ambayo bado yana changamoto za mawasiliano nchini ili serikali iweze kupeleka huduma hizo mapema iwezekanavyo. Katika hilo nawataka mfuko wa mawasiliano kwa wote waongeze manpower, waongeze wafanyakazi wenye taaluma, wasikae ofisini, watembelee vijiji mbalimbali vya nchi yetu. Kule ambako watu bado wanapanda miti ili kuwasiliana, wapaainishe, tuwapatie pesa, wawapatie watoa huduma, waweke minara ya mawasiliano. Lakini la pili, mfuko uendelee kufuatilia kwa ukaribu sehemu zilizojengwa minara ya mawasiliano kwa kutumia ruzuku ya serikali ili kuhakikisha kwamba wananchi katika maeneo hayo wanaendelea kupata huduma bora za mawasiliano. Hatutegemei hapa Makanda, mnara hapa upo, inafika saa 5 usiku mawasiliano hamna. Ukiuliza betri imeishiwa chaji. Ni lazima mfuko wa mawasiliano kwa wote mfuatilie, waongeze betri, waongeze vifaa vyote vinavyotakiwa. Watu wa Makanda wanataka mawasiliano muda wote, masaa 24 siku 7 kwa wiki. Lakini agizo la tatu, nihimize kampuni za watoa huduma za mawasiliano kuendelea kushirikiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote ili mfuko huu uweze kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Na mwisho, natoa rai kwa wananchi wote nchini Tanzania kwamba tuwe walinzi wa miundombinu hii ya mawasiliano. Leo tumepata mnara huu wa mawasiliano, tusipoutunza ukazima tutakuwa tunajidhulumu sisi wenyewe. Kuna maeneo mengine nchini kwetu watu wameiba hizi solar power, wameiba halafu wakawa hawana mawasiliano. Kwa hiyo ukishaiba kwanza huwezi kupiga hata simu polisi kwa sababu huna mawasiliano. Tuitunze, tuhakikishe kila mmoja analinda hii minara. Kama kuna betri imewekwa pale tuilinde, ni kwa ajili yetu. Kwa sababu ukipata dharura yoyote unapiga simu, ukiuguliwa unapiga simu. Lakini kama una mazao yako sasa hivi hatutegemei tena upate tabu, utamuita mtu aje anunue hapa. Na akija hapo kununua hatutegemei tena akuletee mapesa, atakuingizia kwenye Halo Pesa moja kwa moja, unakuwa na pesa kwenye simu yako. Makanda oye! Makanda oye hapo. Ndugu wananchi, kabla sijafikia mwisho, nichukue nafasi hii na mimi pia kumpongeza sana mbunge wa jimbo la Bahi. Huyu ndugu yangu Baduel, katika watu wasumbufu, katika watu majembe mashoka mliowapata ni Baduel. Huyu baba huwa hachoki kwenda kung'ang'ania kitu anachokitaka kwa ajili ya Bahi. Sijui Bahi mmempa nini. Alikuwa anakuja ofisini kwangu karibu mara mbili kwa siku kwa ajili ya kufuatilia hapa kanda. Ukimfokea anarudi anacheka, alafu baadaye kesho yake anakuja tena anakusalimia mpaka unaona aibu. Huu mnara kaufuatilia kweli kweli. Huyu baba anawapenda Nkanda. Naombeni mumuunge mkono, mumpe ushirikiano, ana nia ya dhati. Hata hili swala la umeme mimi ninajua, kwa sababu ninapokaa niko jirani na waziri wa nishati ambaye anahusika na umeme. Haishi kuja, akishamsalimia huyu ananisalimia na mimi, bwana Nkanda umeikumbuka? Makanda umeikumbuka? Naambia bwana naikumbuka, subiri kidogo. Haipiti hata siku mbili anakuja tena, bwana nimekwambia bado. Haipiti siku mbili anakuja tena, mpaka nikaanza kumzoea. Kwa hiyo amekuwa rafiki yangu, naombeni mumuunge mkono. Umeme na hakika nao mtaletewa hivi karibuni. Mwisho kabisa nikushukuru sana mkuu wa wilaya. Niwashukuru na viongozi wengine mbalimbali wa wilaya ya Bahi kwa kuwa sehemu ya wadau wa mawasiliano. Na mwisho kabisa kabisa sasa nichukue nafasi hii ndugu zangu wa Makanda na Bahi kwa ujumla kuwakaribisha kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya miaka 10 ya mfuko wa mawasiliano kwa wote itakayofanyika kesho pale Dodoma Nyerere Square. Mje wote kama mlivyo. Mgeni rasmi katika sherehe hizo za kufunga maadhimisho haya atakuwa Mheshimiwa Waziri